Naomba unipatanishe na bibi yangu, tulikosana juu aliniambia ataua mtoto.
Ah,
Huyu pia anasema hivyo. Kwa hivyo acha tumpigie simu huyu tuone yake tuongo gani.
Kenya jamani, ai, how now,
Please enter your complete PIN number.
Mambo mengi inafanyika.
inatishia jamani.
Okay, huyu ambaye ametuma ujumbe anasema alikosana na bibi yake kwa sababu alisema kwamba ataua mtoto.
The number is currently busy.
Oh.
Please enter the number you wish to call and then
Hii namba pia inakuwa busy. Jamani, tafadhali wale ambao wametuma patanisho, hakikisha kwamba namba yako iko on
Please enter your complete PIN number.
ili tuweze kupata vizuri tafadhali jamani, eh. Wa kwanza simu yake imezima. Huyu wa pili namba iko busy. Tunakupigia simu huyu msikizaji ambaye anasema angependa kupatanishwa na mke wake. Okay. Hello, habari gani?
Mzuri sana.
Naongea na nani?
Naongea na Kevo.
Kevo.
Yeah.
Kevo, tumepata SMS hapa Radio Jambo, ungependa kupatanishwa na mke wako.
Yeah, Gidi.
Ni Gidi hapa na Ghost, eh? Nini ilitokea?
Hiyo ilitokea kulikuwa na maneno mengine ndogo ndogo tu.
Mhm. Ukisema maneno ndogo ndogo unamaanisha nini jamani ndugu yangu?
Nasema ilikuwa siku ya Monday.
Mhm.
Kuna mahali nilikuwa naenda
Mhm.
kazi nyingine. Sasa wakanitoka.
Mhm.
Nikamwelezea wacha niende kazi, nitarudi.
Mhm.
Baadaye wakanifunguka tu mlango, akachukua mtoto
Mhm.
na akapiga chini.
Akachukua mtoto akapiga chini.
Akaniambia anaua mtoto.
Eish.
Sasa si mimi nikarudi nikajaribu kusema nichukue mtoto niende na yeye, nikasema ni hapana.
Mtoto wa miaka ngapi?
1.5.
1.5 years akachukua akapiga chini.
Yeah.
Ati anasema naua mtoto.
Akasema nikienda ataua mtoto.
Alafu ikakwaje?
Sasa mimi nikatoka nikasikia kwa gate kitu kaniuma, nikarudi nikachukua mtoto nikatoka na yeye.
Ukaenda na mtoto.
Kufika njiani akanifuata.
Mm.
Jaribu kuniongelesha, nikamwachia, nikamwambia mtoto, nikamwambia asifanyie mtoto chochote.
Mm.
Au mimi nikaenda tu. Sasa kukaa Wednesday nikamtumia pesa nyingine.
Mm.
Then on Friday nikapigwa simu na jirani.
Mhm.
Kanaambia ametoka.
Mhm.
Yeah.
Na vile alitoka na huo mtoto.
Atoka na mtoto na kabeba vitu zake zote kwa nyumba.
Na wakati aliangusha mtoto chini, mtoto hakuumia.
Hakuumia sana.
Mm.
Lakini kama aliumia mgongo kidogo.
Mm.
Yeah.
Okay, kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza yuko wapi?
Nijaribu wakarudi kwa nyumba kutoka mahali nilikuwa naenda kazi.
Mm.
Nikampigia simu akaniambia ako Kibera.
Wako Kibicho, na uko wapi?
Kwa hiyo niko Kiserian.
Kiserian.
Yeah.
Kwa hivyo mlikuwa mnaishi Kiserian.
Tuko naishi Ngong.
Oh, mlikuwa mnaishi Ngong.
Yeah.
Okay, kwa hivyo alikwambia yuko Kibera.
Akaniambia yuko Kibera, akajaribu kumuelezea akuje tuongee na yeye akakataa.
Mm.
Yeah.
Okay, kwa hivyo ndio ungependa tuweze kusaidia muweze kurudiana.
Yeah.
Una miaka mingapi wewe?
26.
26 na yeye?
Same same.
Yeye pia ni 26 eh?
Yeah.
Na nini ilichangia nyinyi kukosana pale nyumbani?
Hapo ndo bado sijui nini nikaelezea juu mimi hata sijaelewa hiyo kitu kunavyo ilitendeka.
Unataka kuniambia aliamka tu na akashika mtoto akapiga chini akikwambia kwamba anaua mtoto?
Nikaelezea kuna kazi nilikuwa naenda na nilipigwa simu sasa hiyo tu nilikuwa nikaanza kwenda kuishi, nilikuwa naenda kuishi nje, si ya kurudi, nikaenda kukaa kwa boma ya mtu na nirudi baadaye.
Mm. Oh, ilikuwa ni kazi ambayo ulikuwa unaenda kukaa kwa muda na haikumpendeza.
Yeah. Haikumpenda sasa, na alikuwa anahitaji pesa nyingine, sikuwa na pesa wakati huo, nikamwambia nikifika kesho hiyo pesa nitakutumia.
Mm.
Na the way nilifanya hivyo, kanifika hivi kazi yake jioni nikamtumia pesa.
Mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Ha?
Mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka 2 na nusu.
Miaka 2 unusu.
Eh.
Okay, anaitwa nani mwanadada?
Sadaka.
Rebecca, eh?
Yeah.
Haya, shikilia hapo, tunakupigia simu, tunampigia simu baada ya dakika kama 3 hivi eh?
Haya.
Kwa hivyo usikate simu tafadhali eh?
Sawa sawa.
Haya, wacha tupigie Rebeka baada ya habari za saa 2:30. Ndisho ambapo tungependa kupatanisha huyu ndugu yetu ambaye anatueleza kwamba mke wake alimwamkia tu siku moja akapiga mtoto chini, mtoto wa mwaka mmoja unusu jamani, eti amekasirika pale kwa sababu huyu jamaa alikuwa anaenda kazi fulani ama kazi fulani ya kuishi, na inaonekana kwamba yule mwanadada hakuwa amependelea pale. Baadaye anasema mke wake akaondoka na kaenda zake. Sasa hivi anasikia yuko maeneo ya Kibera, alimwambia vile, lakini kurudi bado haijawezekana pale. Kwa hivyo angependa tuweze kumsaidia ili aweze kupatana pale. Kwa hivyo ningependa kumpigia Bi Rebeka simu mahali popote alipo, tusikie anasemaje na tuone kama ataweza kukubali kurudiana na huyu ndugu, kurudiana na huyu ndugu ambaye ngoja kidogo, 98924. Oh, kidogo kidogo kidogo. Nani anapiga simu? Halo? Kuna mtu anayempigia simu hapa amekata ile simu ilikuwa napiga hapo awali, na sijui ni kwa nini anapiga simu jamani. Tafadhali kaa kando kidogo kwa sababu nataka kupigia Bi Rebeka ambaye namba yake pale inaisha na 78, ndio? Okay. Ningependa niweze kumpata pale ili tuweze kujua anasemaje. Na nilisema wale ambao wanapiga simu sasa hivi, unajua. Okay, kwa hivyo namtafuta Bi Rebeka msikilizaji, natumai kwamba yuko ataweza tuweza kupatana ili tuweze imeingia
Yes, inakereza.
inakereza. Okay, ili tuweze kuona kama ataweza kupatana na bwana amesema anaitwa nani pale? Bwana Kevo.
Anaitwa Bwana Kevo.
Bwana Kevo. Tuone kama ataweza kupatana pale. Na Bi Rebeka bona ashiki simu jamani.
Atapokea tu, subira. Subra.
The number is not answering. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Oh. Bi Rebeka ashiki simu, itabidi tumpigie tena. Na naomba Bi Rebeka, ikiwa unatusikiza tafadhali shika simu yetu ili tuweze kuongea.
Please enter your complete PIN number.
Ili tuweze kuongea jamani.
Sorry, your authentication failed.
Mwanadada anakuletea mambo gani huyu?
Hello? Nakwambia hapa ni kupambana.
Please enter your complete PIN number.
Pole msikilizaji, unajua patanisho huwa live, kwa hivyo mara nyingi unapata kwamba lazima tupambane hadi dakika za mwisho. Kwa hivyo tunajaribu kupata Rebeka tena, na naomba Bi Rebeka ikiwa unatusikiza tafadhali, Bi Rebeka shika simu yetu ili tuweze kuzungumza tafadhali. Naona imeingia tena. Ikiwa itashindikana pia itabidi tukubali, kwa sababu unajua patanisho huwa ni live. Kwa hivyo ni kupambana, ni mapambano nakwambia, mapambano mapambano. Lakini unataka kuniambia mwanamke anaweza amka tu na kupiga mtoto chini jamani?
Si labda na wasiwasi bwana anaondoka. Labda alikuwa anaona wivu, anaona huyu akiondoka sasa itakuwaje?
Lakini sasa pia si amehama, pia ameenda zake, hata kama ni wivu.
The number is not answering. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Aya, mwanadada ni kama hataki kushika simu, ni kama labda anatusikiza. Halo bwana Kevo. Halo Kevo, unatupata? Bwana Kevo. Kevo ameweka simu kando.
Mimi nashangaa tena Kevo nini jamani?
Kevo. Inakaa ameweka simu, amesema ameweka simu kando.
Kando.
Bwana Kevo unatupata?
Hello, nakupata.
Kwani umeweka simu wapi jamani?
Simu ilikuwa mbali kidogo.
Usiweke simu mbali kwa sababu ni patanisho, lazima tufuatane unyo kwa unyo. Sasa mke wako tunampigia simu ashiki jamani.
Sawa sawa. Hashiki.
Ashiki simu hata kidogo.
Na kwa wakati tuliongea naye asubuhi akaniambia tutaongea naye baadaye, hajachukua simu tena baadaye.
Wewe umejaribu kumpigia baadaye?
Hiyo ilikuwa asubuhi kitu saa 12:30. Akaniambia tutaongea naye baadaye.
Lakini ashiki simu yetu, sijui ni kwa nini.
Sasa hapo mtanisaidiaje?
Sasa unajua sisi ni simu tu tunategemea. Kama ashiki sasa hatujui vile tutakusaidia.
Tujaribu tu.
Unataka nijaribu tena?
Hebu jaribu tena.
Hebu acha nijaribu baada ya dakika 2 hivi. Kwa hivyo usikate simu eh.
Sawa sawa.
Haya, shikilia kidogo, nitajaribu tena. Na ikiwa Rebecca natusikiza, tafadhali shika simu yetu ili tuweze kuongea hapa Radio Jambo, kitengo cha patanisho jamani. Hata kama huyu jamaa amekukosea, mwambie. Unajua hapa hakuna kufichana.
Kweli
Kama amekukosea mwambie alikukosea, na kama umemwacha pia mwambie nimekuacha, na maisha iendelee.
maisha iendelee.
Zungumza. Ikiwa itashindikana basi itabidi pia tukubali tuweze kupeana ushauri kwa huyu ndugu. Lakini there must be something that huyu jamaa alifanya. Na Bi Rebecca ndiye angetuambia. Kwa hivyo Rebecca, tafadhali shika simu yetu jamani. Kwa sababu najua labda unatusikiza.
Au sio?
Shika simu yetu ili tuweze kuongea.
Hello?
Halo Rebecca.
Eh?
Habari ya asubuhi mami.
Nzuri sana.
Nimejaribu kukupigia simu na ushiki. Kwani kuna nini jamani?
Ilikuwa silent.
Ilikuwa silent.
Eh, ndio sasa nimeona.
Oh, sasa ndio umeona eh?
Eh.
Sasa Rebecca, mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Eh. Eh. Mm.
So unajua Radio Jambo?
Najua sana.
Unajua sana eh? Sasa kuna huyu mzee wako anaitwa Kevo
Mm.
Yeah.
ametutumia SMS akisema eti mlikuwa mmekosana na angependa kukuomba msamaha.
Eh. Eh.
Sasa tujui nini lilitokea. Nini lilitokea mami?
Wow.
Yes Rebecca, sema.
Hii ni tano bwana.
Halo?
Ile hapa ni tano.
Yes.
Makosa ni mengi amenifanyia
Amekufanyia makosa mengi.
sana, tumesumbuana sana tangu hata kabla nisifungue mtoto.
Mmesumbuana sana hata kabla ujifungue mtoto.
Nimejaribu nikavumilia kusumbuana tu, nikasema sasa niliamua sasa kuolewa.
Mara.
Ukaamua?
Nikaamua nikae na yeye, sitatoka. Sasa tukakuja kuja hivi nikajifungua mtoto. Mtoto sasa na yeye ni msichana. Saa hii ako mwaka na miezi 4. Sasa vile tukasumbuana sasa. Wacha sasa ona, sitaenda story mingi chini, nikienda masaa itaenda.
Masaa itaenda kwa ufupi tu
Wacha sasa niwaelezee ufupi. Tumesumbuana na yeye, wacha nielezee ufupi sasa ni nini ilifanyika nikatoka. Sasa ilikuwa Tuesday. Akapigiwa simu na rafiki yake ati waende kazi Isinya.
Waende kazi Isinya eh?
Isinya. Sasa akakuja kwa nyumba nikamuuliza, unaenda saa hii? Na nimechukua kwenda kazi.
Kwa
Nikamuuliza unaenda saa hii? Kaniambia ndio. Sasa utaenda hati na uko na kazi nyingine huko. Kwa nini sasa uko na ingine hapa tena unaenda na hiyo? Sasa uko wapi sasa na wewe? Hapana, naenda. Alafu akamka akachukua bagi akaweka nguo. Alafu vile alianza kuona, nikamuuliza sasa unaenda utuache njaa?
hiyo machiel maber ni.
Unaenda unatuacha njaa na nimekuona umeweka pesa kwa kibeti unataka kuenda nayo. Akanirushia 50 bob. Nikamuuliza hii 50 bob sina sukari ya mtoto, unga niko nayo lakini sina mafuta ya mboga. Na lazima na maji ni zote. Sasa hii vipi itanisaidia? Kaniambia wewe unanisumbua. Akatoka nje. Na Mimi nikamfuata nikamwambia hebu kuta kidogo tena. Nikamuuliza sasa ukafuata ati nitatuma pesa kesho. Nikamwambia wewe utatuma na kukua. Akatoka nje, nilikuwa na mtoto kwa mkono akaanza kumpigia.
Okay, kwa hivyo Bi Rebecca, baadaye pale ndio ukaamua kutoka na ukaenda zako.
Eh?
Baadaye ndio ukaamua ukatoka ukaenda zako.
Hapo sasa tukakaa kwa nyumba siku tatu hivi. Kwanza hiyo vile alienda kazi,
Okay, nataka ufupishe hii story kwa sababu ya muda.
Alinitumia message nitoke, asikupata kwake.
Okay, ngoja kidogo. Bwana Kevo.
Yes, Gidi.
Unapiga piga vitu hapo, inapiga kelele jamani. Ni nini unapiga piga hapo?
Niko kazini.
Uko kazini ndio, lakini pia patanisho uko kwa patanisho. Kwa hivyo naomba uachane na hiyo mambo kidogo, tumalize patanisho jamani, eh?
Sawa
Wewe unapiga job na uko patanisho. Uachane na hayo mambo kidogo tu, tumalize patanisho, eh?
sawa, wacha niachana naye.
Haya, mke wako tayari ameshazungumza.
Eh?
Sijui kama umesikia vile amekuwa akizungumza.
Nimesikia tu yenyewe simu nilikuwa nimeweka simu na ndani, nilikuwa nasikia tu kidogo.
Sasa wewe unaweka simu mbali na uko patanisho jamani. Are you serious my friend Bwana Kevo?
I'm serious.
Mke wako anaongea, wewe unapigana na machuma hapo.
Eh.
Okay, hebu ongea na mke wako, yuko kwa line.
Hello.
Halo?
Hello.
Halo?
Eh, sasa.
Poa.
Kwa sasa umeamuaje?
Sasa unajua wewe uliniandikia ma message hapa sijafuta.
Ha?
Uliniambia
Eh.
usinipate kwako.
Eh.
Alafu
Alafu?
ukaniambia tena
Eh.
nitoke kwa nyumba yako
Eh.
nitaisha kuua ama niue mtoto. Sasa nitaua mtoto na wewe.
Nilikwambia eh. Sio nini wewe nikuulize. Ha? Kwa hiyo miaka yote tumeishi na wewe. Tumekuwa tumesumbuana vile tumesumbuana sasa hii.
Kiona tu tunasumbuana tu. Tulianza kusumbuana lini? Tunasumbuana
Nakuuliza.
Mm.
Tunakuuliza.
Hey.
Ha?
Hey.
Mimi nilikuwa nataka hivi.
Hey.
Wewe urudi vile ulitoka kwa nyumba
Mm.
na kuja tukae chini tujue vile tutaongea hayo maneno, sawa?
Unaona sasa?
Ha?
Hebu sikia nakwambia,
Eh.
lazima utafute, si niko na watu wa kwetu.
Eh.
Waite,
Eh.
ukuje,
Kuje kweli.
nyumbani, ukuje nyumbani tukae chini tuongee.
Eh. Wewe sasa uko wapi?
Sasa niko nyumbani kwa mama yangu.
Na mbona jana uliniambia uko Kibera?
Sasa ni ile tu, yaani ni ile tu nilikuwa na fikira mingi sana.
Ha?
Si uliniambia unipea fare ukakataa utanipea fare.
Nilikuwa alafu
Sasa nikaona ukaniambia utanipea fare.
eh.
Nikatumiwa, niko kwa mama yangu sasa, ukitaka wewe kuja
Eh.
mpaka kwa mzazi wangu tukae chini tuongee. Utaenda wapi na mtoto wako?
Eh. Hata mimi nilikuwa nataka mtoto kama wewe unaona ni ngumu.
Mm.
Nilikuwa nataka tu bora unipatie tu mtoto peke yake.
Ati?
Wewe maisha ni ngumu, bora unipatie tu mtoto peke yake, nitamlea, itakuwa shida kumlea.
Oh, kwa hivyo umeamua tuachane, mtoto utalea.
Mimi sijaamua, leo ndio niliamua kama ulitoka kwa nyumba bila kuniambia. Unabeba vitu saa 4 ya usiku kwa nyumba.
Unatoa message. Hii message mimi nilitoka tena kwa nyumba, nani alikuambia?
Ha?
Ulikuwa unaniambia nakuambia naenda, unakuja unanipata kwa nyumba.
Ulitoka kwa nyumba saa ngapi? Eh.
Unanisikia?
Alafu ukaniambia.
Nikaona wacha nitoke tu.
Eh.
Unaona mimi ni kama ni mzigo kwako, wacha nikuondokee nyumba yako.
Eh. Eh.
Hivi sikuwa na makosa. Ndio ulikuwa unaniambia, nakuambia niende, unakuja unanipata kwa nyumba.
Iko imebaki tatu. Eh? Eh? Eh.
Unaniambia unasema unaenda tena, nakuta nakupata kwa nyumba, si uende. Sasa niliamua tu wacha nitoke.
Sasa Haya nikuulize. Kwa sasa hii umeamuaje kwa roho yako mwenyewe?
Wewe kuta, si niko na mtoto wako?
Ha?
Niko na mtoto, kuta tuongee tukae chini kwa wazazi wangu.
Na tukiongea itakuwaje? Sio unataka uniambie ni?
Nguse tukiongea si ati hapo sasa bado hatutaongea. Tukiongea ndio tutaona itakuwa aje.
Ha? Ha? Unasema?
Okay, we bwana Kevo.
Tukiongea.
Kevo. Mke wako anasema ufunge safari uende kwao kwa sababu yuko kwa mama yake, muongee.
Aha. Aha. Unajua jana aliniambia ati ako Kibera, nikamwambia wacha nikuje huko, akakataa. Nikatoka mwenyewe karibu kufika huko akaniambia nitumie fare.
Okay. Hiyo ni ya jana, hiyo ni ya jana, hiyo ni ya jana, hiyo imeisha.
Eh?
Anasema yuko kwa mama yake na anataka ufunge safari uende kwa wazazi wake muongee.
Aha. Aha. Sasa nataka nipe uamuzi wake, nikienda huko itakuwa.
Uamuzi wake itatokana na mazungumzo ambayo mtafanya kule nyumbani.
Yeah.
Hiyo ni sawa?
Yeye atakuwa anapanga nini huko mimi?
Umewahi kwenda kwao? Umewahi kwenda kwao?
Bado
Bado hujaenda?
sijaenda. Tulikuwa tunapanga naye twende huko Desemba.
Hujalipa mahari? Okay, sasa vile mmekosana na ameenda kwao, lazima ufunge safari uende kwao na umtoe vizuri arudi nyumbani.
Aha. Aha. Aha.
Hiyo ni sawa?
Aha. Ni sawa?
Ni sawa hivyo eh?
Eh.
Kwa hivyo itabidi ujipange uende kwao muongee na wazazi, alafu kisha baadaye arejee nyumbani.
Eh. Na nimuulize, nilikuwa nataka kumuuliza hivi. Siwezi tuma wazazi waende huko. Mimi kwa sasa hivi nimeshikana huko, sioni kama nitakuwa ni nini.
My friend, kwani wazazi wako wanataka kuoa huyu bwana dada?
Eh?
Ni wewe unataka kuoa ama ni wazazi wako?
Si ni mimi.
Na mbona unasema ati you are busy? In fact wewe bwana Kevo, are you really serious bwana Kevo?
I'm serious.
Kwa sababu hata wakati wa patanisho wewe bado unapambana na machuma hapo. Najua kazi lazima ifanyike, lakini be serious, uweke time kidogo ya patanisho alafu ukimaliza urudi kwa chuma.
Ndio maana nimeachana naye.
Mimi nasikia unapiga piga tu chuma hapo na mkako anazungumza. Mpaka nashangaa huyu jamaa ameleta patanisho. Ako serious kweli jamani? Concentration.
I'm serious. Unajua na mimi mwenyewe naumia roho.
Kama unaumia roho lazima ukue serious kwa sababu mke wako nayo ni kama yuko tayari kurudi nyumbani, lakini anataka uende ukazungumze na wazazi wake.
Ni sawa?
Kwa hivyo wewe utapanga safari uende kwa wazazi wake mzungumze, eh?
Nitaenda huko.
Utapanga uende, eh?
Yeah.
Okay. Haya, Bi Rebecca. Kwa hivyo akija nyumbani mzungumze, utarudi nyumbani murudiane na bwana Kevin, eh?
Asitume wazazi bila yeye.
Asitume wazazi bila yeye pia akuje pale.
Asiwadanganye, huyu unamjua.
Unamjua?
Tumekaa na yeye tumekaa tunaelekea miaka 3. Akuje na wazazi wake.
Akuja na wazazi mkae chini muongee.
Tuongee na wazazi wangu.
Okay, lakini isikuwe kwamba mmempangia kumchapa, eh? Kwa sababu huenda akaogopa.
Hapa.
Hakuna kumchapa.
Kwa nini yeye amefanya? Si ni kuongea tu.
Ni kuongea tu ili muweze
Akuje na wazazi wake
akuja na wazazi wake.
mpaka kwetu mahali niko saa hii kwetu. Niko na mama yangu hapa.
Uko kwenyu pande gani? Nyumbani ni wapi?
Nyumbani Kisii.
Oh, maeneo ya Kisii, eh? Okay, kwa hivyo bwana Kevin, eh?
Yeah.
Mimi nafikiri kwamba ukifunga safari muende kwa huyu Bi Rebecca na muongee, mtamaliza hayo mambo mengine ambayo yamebaki na mrudiane mkae kama bibi na bwana, eh?
Aha. Yeah. Sawa sawa.
Okay, kwa hivyo maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Bi Rebecca, tafadhali twende kazi.
Mimi nimwambia tu bado mimi nampenda.
Mwambie tu Rebecca hivi na hivi na hivi, anakusikiza. Twende kazi.
Hello. Hello.
Alo?
Rebecca. Hello.
Nakusikia?
Nakwambia hivi. Hiyo mambo yote unaona imefanya imetoka kwa nyumba hiyo. Eh? Wachana nao na ulete ala mtu anatamani kwa sana ni Sanel. Ukuje na Sanel na tukae pamoja tunakaa.
We Kevo, tafadhali ambia Rebecca maneno matamu jamani. Maneno matamu.